Sio ndugu yako wewe. Oya. Oya. Ah. Oya wewe. Maswali yenu nini? Mdomo mweusi unakuhusu nini? Wako. Oya. Hizo pink lips pink watoto wa kiume wanazo tunazinyonya daily. Mimi za nini? Mimi muuni baba. Mimi midomo yangu yeye ndio hii, unatakaje? Yaani usikute na bwana wako uko anachanganyikiwa vipi? Sasa mdomo wenyewe unauona live tu kwa sababu nimeamua kuja live. Midomo mingine unaijua master mengine. Kwa hiyo mnaniandama mimi tu. Kwa sababu nimekuja live. Midomo ya watu wengine mnaijua, watu watoki bila lip shine, watoki bila lipstick. Mbona mimi mnaninyanyasa? Wewe midomo yako umeiona? Umeiona midomo yako? Midomo haina lip balm, ina makaka, midomo mibaya, unanisema midomo yangu, midomo yako ya kusudi. Midomo yangu unajua bwana wako shughuli yake anaijua. Kwa usiongelee vitu ambavyo vijui. Na ndio nilivyoumbwa na Mungu. Haya. Kwa hiyo wewe unamdharau Mungu. Na kuuliza unamdharau Mungu? Kwa hiyo unamlaumu Mungu kwa nini kaniumba hivi? Kwa hiyo nataka Mungu akuchape bakola. Wewe mheshimu Mungu, kaniumba mimi mtoto watu ndio hivi nilivyo. Kujichubua hata ningejichubua vizuri sikuchubua mdomo. Ndio huu. Get out, your back. Eti huyu kaniambia na mdomo mzuri, asante. Na mimi hata najali akisema mbaya, sasa nitaufanyaje? Ah, wewe yaani wananiandama, wananiambia sijui wewe meno yako ya njano vipi unavuta sigara, nikaenda kuweka mivinea inanitesa. Sasa hivi tena midomo meusi nataka nikapige tatu ya mdomo, mkome kunipangia maisha, mtaniua, mtaniua. Kila kitu Gigi, acha niache, nitakuja siku mniambie niuache na uke wangu ndani nitoke mwenyewe. Niacheni bwana. Kila kitu Gigi acha. Gigi mdomo mweusi. Gigi hiki. Gigi chizi sijui hivi. Yee jamani, siku mtaniambia Gigi toka bila uchi. Acha nyumbani, acheni haya maisha bwana. Nimejiumba mimi, nimejiumba. Nimejiumba. Wewe midomo ya pinki unaonaje? Unaona ndo mizuri? Usikute una magonjwa. Migonjwa hiyo. Mitete kuanga sijui mingendu. Toka mdomo wangu mimi wa kiniger. Niga, hey, wanaume mwenyewe baba ondoka. Mdomo anakimbia sio kuondoka. Koma. Mdomo wangu ndo Mkome. We bwana msinichoshe bwana. Kile kitu kigigi. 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 Gigi wewe. Gigi ho. Gigi hana. Ha ha. Bro, huyo Gigi apumziki. Huyo Gigi kwamba mnampangia, nafikiri hata anawasikiliza. Yaani how could I like what the fuck? Yaani kae chini kabisa nimsikiliza mtu Instagram amesema niache hiki nye. Kaisha huyo Gigi kafa. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu. Huyu Freemason. Huyu kauza soul huyu. Huyu sio Gigi unayemjua. Yaani Gigi mimi sio huyo. Yaani mimi huyo sio Gigi unayemtaka. Yaani Gigi unayemtaka yule. Yule Gigi anaelialia Insta live. Ila si jamani, mdomo huu niutumie kula. Nitakuja kulia sije siku vile binadamu analiza. Lakini ndio hivyo, mimi sasa hivi niko strong. Yaani ndio hivyo, mimi niko very strong. I don't care, I don't care, I don't care, I don't care. Very open soul, very free soul. Na kaa kwangu nadaiwa kodi na leo naenda kulipa. Tatizo liko wapi? Ah, silipiwi na mtu. Niloomba yenyewe amenionyesha wote. Wote hawezi kunisaidia, nimeachana nao. So unakuwa una mahusiano, una mahusiano, mahusiano mengi hapo watu hawezi kukusaidia. Ukimwomba mtu hawezi kukusaidia. Ah, kwa unajua mimi nalala chooni, nimeachana nao wote. Aidha nikawa single by saa 12. Alafu nikapata mpenzi saa 1 usiku. Usinichezee. Ah, bana mimi na matatizo yangu, msiniambie vitu hivyo. Sasa sikizeni. Nimemsikia nani? Wewe unaongelea watu ambao hawaeleweki dunia hii. Dunia haielewi ya hela, haielewi. Mimi mwenyewe siwaelewi. Sasa wewe kama wewe hujamsikia huko, mimi nitamsikia. Sisikii chochote. Kwanza mimi masikio yangu niliumwaga ukiziwi udogoni kabisa, nilikuwa kiziwi. This is real story. Yaani nilikuwa kabisa kiziwi. Yaani naongeleshwa na vidole. Si unajua jina langu Zawadi. Kwa hiyo Zawadi, Zawadi njoo. Niko unaniita bibi. Kwa hiyo you know right. Kwa hiyo naweza kuongea kwa ishara kuliko kuongea. Ndio maana nasoma sana umbea wa watu. Naomba uelewe. Nimeugua kiziwi, sijui sasa uliponaje huo kiziwi. Mimi mpaka kichwa sisikii vizuri. Ila tu ninapataga ule mwangwi unaniingia, kwa ninakuwa na read lips haraka. So kuhusu kusikia sijui nini, mimi ni kiziwi.
Macho yenyewe haya naona tu hapa, najiona mwenyewe. Nikitoka hapa navaa miwani, nadhani mnajua wengi. Sioni. Ndio maana hata kuna muda hata mapenzi yenyewe natoka nadondoka tu kwenye mahusiano kwa sababu mimi ni kipofu. Sioni, sisikii. Yaani watu washanikanya, unakuta tu tunamwangalia, umesema haya, kumbe hujaelewa. Tunaitikiaga tu. Yaani mimi sisikii, sioni, sielewi. Mtu aongee chochote anachotaka, ni mdomo wako huo. Umetumia kwenu ukae kimya, utanuka. Mwezi Ramadhani kesho kutwa utanyamaza. Wacha watu waongee. Mimi napenda pambe za muda mfupi. Sasa wewe mtu usiponiongelea utaishije? Unajua mimi Mungu kanipa kitu mpaka nashangaa, Mungu kwa nini umenibariki hivi? Nakushukuru kila napofumba macho yangu na kufumbua Mwenyezi Mungu, kwa sababu we mimi na trend wewe. We mimi watu wanaacha kazi zao wananiongelea. Watu yani mtu anatafuta mkeka na ukindu na sindano anaitunga kabisa aanze kuniongelea. Yaani mtu ukasema watu wanavyoniongelea kwa siku ukianzisha kitabu millions of people. Sasa kwa nini nisifurahie? Mimi sisikii sioni. Mnamwongelea mtu kiziwi kipofu. Sasa sawa, tusipambe hizo jamani. Mwenyezi Mungu akunyimi vyote. Yaani nimebahatika kukaa kwenye akili za watu kwa sababu mimi unipende unichukie bado niko kwenye akili yako. Bado yani unitoi, yani uwezi. Utasikia tu yani Gigy, yani Gigy, Gigy, yani Gigy yuko ya ea. Sababu sisikii sioni. Yaani mimi hakuna mtu yani sina ugomvi na mtu, watu wana ugomvi na mimi. Yaani mimi mwenyewe niko, yani mimi ukiniongelesha sawa, ukinuna sawa, ukigombana na mimi sawa, sababu sikujibu. Na nikiona unanichokoza, yani kuna kunichokoza. Yaani ni hapo hapo, ila kitu kimekaa, sijui kitengeneze story, sijui mwanzo, sijui movie. Mimi sijibugi story au romance. Mimi najibu reality. Yaani umeniweza, tumekutana hapo mibaruzo tunapeana hapo. Sasa kwa nini uishi kwenye dhania na tasnia? Na midomo zege kweli, domo langu hili limelegea hatari. Na mdomo mkubwa ng'ombe kama nyama ya nini? Si unaijua? Midomo hii inajulikana kazi zake kwa wamba. Mtu ukiona hela huwezi kuelewa mdomo. Sababu usikute hata hujawahi. Kuna wanaume hawajawahi kufanyia mapenzi na njia ya mdomo kabisa, yani hawajawahi kufanya mapenzi na njia ya mdomo. Yaani unakuta mwanaume ukifanya hivyo, vipi? Nasikia unanitekenya. Wewe tafuta hela watu wakufanyie brojo, ujue midomo kama hii. Unakuona shoti, kwani kuna umeme hapa? Mwanaume umemshika tu, anachekacheka. Wewe mapenzi sio mizagamuano. Sex is all about kuandaana. Hujawahi kuandaliwa wewe? Hujawahi. Wewe unaongelea mdomo wangu, unajua kazi zake. Na ukomwe, komwe nalo, na komwe nakwambiaje, naliamini komwe langu hatari, maana hadi nina komwe kiasi kwamba yani mimi ukiniambia hata nina nini, hata ukiniambia nina korodani hapo kwenye shefu pambe tu. Yani mimi nina komwe mpaka kuna muda mvua ikija yenyewe haipigi hapa puani, haigusi. Inapita huko. Macho haya yanakuwa yanaangalia vizuri, watu wanashangaa. Mbona yule macho haya leo yafanyi hivi? Kumbe komwe lako linakuwa very helpful. Like it's helping you when it's rain. Mvua inakuja inapita mbele, pita hivi. Yaani uso hauguswi. Komwe is very nice thing. Komwe ni binti mzuri ndo anakuwa nalo. Wewe unataka uniseme nina komwe? Unajua komwe we. Tena hapa nimelibandika lisiwigi hadi mbele, nina komwe hatari. Nina komwe kama Zinjanthropus. Yaani kuna muda naona hapa kile komwe langu mbona linanifanyia hivi? Na mimi nipate tu mahusiano nitulie. Siku hizi naongea sana. Sina kazi za kufanya. Wanaume wananiwezaga, wananitulizaga kimya mdomo wote ngwe chumbani. La wanaume nyinyi Mungu awaweke. Mnajuaga kutufanya tunakuwa ma saints, tunakuwa ma lord, ma queen, ma princess, tunatulia. Kwa mwanangu achane nalo, mimi sasa sitaki cha kufanya, nimeboreka. Kwa hiyo kama unaona pia unaboreka, ondoka. Usikae live. Mimi hata ukiondoka nenda Snapchat. Kuna watu kuna kwanza wananiadia. Naona notification tu. Na Snapchat yangu inaitwa GigyMoney20, GIGY_money20. Njoeni huko na baruza 24/7. Sijai kulala, sijai kulala, sijai kulala, na silala, na silala, na silala, naogopa kulogwa. Pambe. Oh, Gigy unanipaga raha wallahi, nakupenda bure. Mimi napenda tu kama wewe Mashi. Watu kama yako, yani watu ambao tunaongea, mtu kama umeumbwa uongee. Wewe unakaa kimya wa mdomo unataka ufanyeje nini? Unataka shimo la choo babu? Wewe vipi? Mtu tuongee. Mtu unataka cha kufanya, sio lazima tuongee wewe na topic. Wewe una maana kila siku unakuwa na topic kwenye maisha yako. Maisha yenyewe topic tosha, maisha yenyewe sidingo zenidi haya. Unataka kupata topic tunaenda live, guys, mkuja hapa kuongelea.
Mimi hapa nikiamua naongelea farasi, jamani mmepanda jamani usafiri leo, farasi huko imedownloadika. Nikiamua hapa jamani mmenunua.